This morning, I'm going to speak from a thought, very simple: only believe.
Naenda kuhubiri ujumbe rahisi unasema amini tu. Kila mtu aseme amini tu.
So to believe is to accept something as true or real, even without proof.
Tunaposema kuamini ni kukubali kitu kwamba ni cha kweli bila hata kuwa na ushahidi. Unaamini kwamba hicho kitu ni cha kweli.
So how many of us believe that God loves us?
Wangapi wenu mnaamini kwamba Mungu anatupenda?
That God wants good things for us?
Na wangapi mnaamini kwamba Mungu anapenda tuwe na vitu vizuri kwa ajili yetu?
And that he's no respecter of persons?
Na kwamba Mungu hana upendeleo wa kuwapendelea watu fulani.
So what he's done for others, know that he will do for you.
Kile alichokifanya kwa watu wengine anaweza kafanya pia kwako wewe.
Amen. Let's turn to Mark, the 5th chapter and the 21st verse.
Tufungue kitabu cha Marko 5 verse 25 21.
Mark 5 and 21. 21.
Ni Marko 5 mstari wa 21 mpaka 24. Mark chapter 5 verse 21 up to 24. Marko 5:21 mpaka 24. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kuponywa na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa. Then I jump to verse 35.
That's good. So we see from verse 21 and verse 24 that Jesus was surrounded by a multitude.
Tunaona katika mstari wa Marko 5:21 mpaka 24, Yesu alizungukwa na makutano.
And verse 24 even says the multitude thronged him. That's a large group moving together to throng.
Akaenda pamoja naye mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa.
So it's impossible to be moving in a large group and not touch each other.
Na haiwezekani kutembea katika kundi kubwa na kusiwepo ile hali ya kugusana mmoja na mwingine.
But the Bible says there was a woman that had an issue of blood for 12 years.
Na Biblia inasema kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa anatokwa damu kwa miaka 12.
But the Bible says she heard about Jesus
Na Biblia inasema alisikia habari za Yesu
and she came behind him and touched his garment.
na akaja nyuma yake akagusa upindo wa vazi lake.
For she had said, if I can just touch the hem of his garment, I know I'll be made whole.
Maana alisema nikigusa upindo wa vazi lake nitakuwa mzima.
So somehow she was able to raise her faith up. She had gone from doctor to doctor, got none better, but she heard about this man named Jesus, and she was able to get her faith back up again.
Na huyu mwanamke aliyekuwa anatokwa damu alitoka kwa daktari mmoja hadi mwingine, lakini bado hakupata nafuu.
So the Bible says when she touched him, immediately her fountain dried up.
Na Biblia inasema kuanzia mstari wa 25 mpaka 34 Marko 5 kwamba alipogusa upindo wa vazi lake mara damu ikawa imekauka.
And then the Bible says immediately Jesus knew that virtue had left his body.
Na Biblia inaeleza mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, Akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Now, one thing I want us to see, the same anointing that flowed through Jesus flows through us.
Nataka ukione hapa kwamba upako ule ule uliokuwa unatembea juu ya Yesu unatembea juu yetu sasa.
I'm going to prove it real quick. Let's go to Acts, the 3rd chapter, in the 6th verse. Acts 3 and 6.
Hebu tuende kwenye Matendo sura ya 3. Matendo sura ya 3 verse.
All right, so verse 6. So this is the story of the man that had been laid at the gate called Beautiful.
Hii ni hadithi ya yule mtu aliyekuwa mlemavu aliyekaa katika mlango uliokuwa unaitwa Mzuri.
So every day they would lay him at the gate and he would have to beg just to make it.
Na kila siku alikuwa anawekwa pale mlangoni ili aombe sadaka.
But one day Peter came along and seen him, and the blind man looked for him, looked to him, expecting something.
Na siku moja wakati huyu Petro alipopita mahali pale, Biblia inasema akamkazia macho na kumwambia tutazame sisi.
And this is what I want us to see. Peter says, such as I have, I give to you.
Na hapa ndio nataka uone kwamba kile nilicho nacho ndicho nikupacho.
So Peter didn't ask Jesus to come touch him.
Petro akumuomba Yesu aje amguse yule mgonjwa.
He said, such as I have,
Alisema kile nilicho nacho
I'm giving to you.
ndicho nikupacho.
In the name of Jesus, get up and rise.
Katika jina la Yesu simama uende.
So just like virtue left Jesus' body,
Kama vile nguvu ilivyomtoka Yesu, mwili wa Yesu,
virtue left Peter's body.
ile nguvu iliyokuwepo ndani ya mwili wa Yesu,
And as believers, we have that virtue in us.
na sisi kama waamini tunayo hiyo nguvu ndani yetu.
So Jesus was our example.
Yesu alikuwa ndiye mfano wetu.
So whatever Jesus done, we're to do also.
Kile Yesu alichokifanya na sisi tunapaswa kukifanya.
So sometimes we're praying for God to touch and heal people,
Wakati mwingine tunaomba kwamba Mungu awaguse na kuwaponya watu,
but he's saying, I've given you the power.
lakini Mungu anasema nimewapa nguvu.
Amen? So let's go back to Mark where she touched Jesus' clothes. And
Hebu tuende sasa tena kwenye Marko 5, mahali ambapo yule mwanamke akagusa vazi la Yesu.
so the Bible says she had touched Jesus and her fountain dried up, and Jesus said, who touched me?
Biblia inasema kwamba alimgusa Yesu na Yesu baadaye nguvu ikamtoka na akauliza, nani aliyenigusa?
But it was multiple people around Jesus. They were touching him, but they wasn't touching with purpose.
Kulikuwa na watu kadha wa kadha ambao walikuwa wanamgusa Yesu, lakini hawakumgusa kwa mguso wa yule mwanamke alivyogusa kwa imani.
So can I tell you, when you touch Jesus with purpose, he'll touch you back.
Hebu nikwambie kwamba ukimgusa Yesu kwa kukusudia, na wewe pia atakwenda kukugusa tena.
So the word is, we only have to believe. We only have to believe.
Tunachohitajika ni kuamini tu.
The work was done. Jesus said it is finished. So he finished his work and he said, all power in heaven and earth is given to me, and I'm with you until the end of the earth.
Biblia inasema kwamba kazi alishaimaliza na ameshatupa nguvu sisi ili tuifanyie kazi ile nguvu aliyokwisha kutupa.
So only believe.
Unachohitaji ni kuamini pekee.
Let's go to Mark 10 and 46.
Hebu twende kwenye Marko 10 mstari wa 46. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishuka njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, Alikuwa ameketi kando ya njia.
So here we have another man that was sitting by the side begging.
Hapa tuna mtu mwingine ambaye alikuwa amekaa kando ya njia akiomba.
Can I tell you, we don't have to beg anymore.
Hebu nikwambie, sisi waamini hatuhitaji kuwa kama ombaomba huyu alivyofanya Bartimayo mwombaji kipofu.
Everything that we need has already been provided.
Kila kitu tunachohitaji tayari kimekwisha kutolewa.
So it's interesting, the man was sitting by and he heard that Jesus was coming by.
Huyu mtu alisikia kwamba yule mtu alikuwa amekaa kando Bwana Yesu wakati anapita.
So he's blind, so he can't see what's going on.
Alikuwa ni kipofu na hawezi kuona kinachoendelea ni nini,
But he heard the noise.
lakini alisikia kelele.
And he said, "What's going on?" They said, "Jesus is coming by."
Alisikia kelele za watu na anauliza nini kinaendelea hapa? Akasema Yesu mwana wa Daudi anapita.
So the Bible said he cried out for Jesus to help him.
Na Biblia inasema Yesu nani huyu Bartimayo mwombaji kipofu akalia kwa sauti kuu, akapaza sauti kwa sauti kuu.
Now what's interesting is when he cried out, the crowd said, "You need to be quiet."
Alipopiga kelele kumuita Yesu, umati ukamwambia nyamaza.
Let me encourage you, let no one stop you from getting what God has for you.
Hebu nikutie moyo kwamba asiwepo mtu wa kukatisha tamaa kupata kile ambacho Mungu anataka ukipate.
See, the woman with the issue of blood,
Yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu,
she was considered unclean.
mwanamke aliyekuwa anatoka damu alionekana kwa maandiko ya kipindi kile ya Torati kwamba alikuwa ni najisi, sio safi.
So no one was supposed to touch her because she was unclean,
Hakuna mtu aliyetakiwa kumgusa kwa sababu alikuwa najisi au mtu ambaye si safi,
and she was not to touch anybody else.
na kutakiwa kumgusa mtu mwingine yeyote.
So going into a crowd, she was supposed to shout unclean so people could move out of the way to make sure they don't touch her.
Na kulingana na kitabu cha Mambo ya Walawi, alitakiwa huyu mwanamke apige kelele kwamba mimi ni najisi au mimi si safi, ili watu wakae mbali naye kwa hali ile aliyokuwa nayo ya kutoka damu.
But sometimes you have to get so desperate
Lakini wakati mwingine inabidi uwe katika hali ya kuhitaji kule kwa kumaanisha
that the rules don't matter.
kufikia kiasi cha kwamba zile kanuni au sheria hazijalishi tena.
So sometimes the rule is you come to church and you sit there and be quiet.
Wakati mwingine unakuja kanisani watu wanaweza kukwambia nyamaza,
Sometimes the rule is I come to church and I don't mess my makeup up.
na wakati mwingine sheria inaweza nikawa ukija kanisani usijipambe pambe kwa vitu vya ziada kama wigi au sijui nini na vitu vya namna hiyo.
But sometimes we have to get desperate enough to change our situation that we'll do whatever it takes to change.
Wakati mwingine inabidi tuwe katika hali ya kuhitaji sana kupata kile tunachohitaji kiasi ya kwamba hakuna kitakachotuzuia.
So Jesus called a blind man. They said, "Bring him here."
Na Yesu akamwita yule kipofu, mwiteni hapa.
And what's interesting, it was a blind man, but Jesus asked him, "What do you want me to do for you?"
Na jambo la kushangaza, Yesu anamwambia yule kipofu, wataka nikufanyie nini?
See, the Bible says, make your request known to God.
Biblia inasema katika Wafilipi 4:6 kwamba haja zenu zijulikane na Mungu.
So he said that I might receive my sight.
Na akasema kwamba nataka nipate kuona tena.
And Jesus said, "Your faith has made you well."
Na Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya.
Let's go to Hebrews 11:6.
Twende kwa Waebrania 11:6. Waebrania 11:6.
Can I read? Waebrania 11:6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ya Kiingereza yenyewe inamalizia huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii.
So without faith, it's impossible to please God.
Kulingana na Waebrania 11:6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Because we can't serve a God that we don't trust or believe in.
Wakati mwingine tunaamini lakini hatuna ile hali ya kutumaini na kutegemea kwamba kile kitu tunakipokea na kinafanyika.
But we have to know that he is a rewarder of those that diligently seek him.
Lakini inabidi tuamini kwamba Mungu ni mtoa thawabu kwa wale wamtafutao kwa bidii.
Let's go to Psalms 84 and 11.
Psalms.
Psalms 84 and 11.
Twende katika Zaburi 8. Psalms chapter 8.
Psalms 84
Psalms 84. Ni Zaburi 84, 11 na 12.
And 11.
Zaburi 84, 11 inasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. And verse 12.
So,
Verse 12 as well?
Just 11.
Yes, 11.
Yeah.
Zaburi 84, 11.
So it says, the Lord God is a sun. So the thing about a sun, a sun gives life and it gives light.
Biblia inaposema Bwana ni jua, jua linatoa mwanga na linatoa uhai.
If anyone that has plants, you know your plants grow toward the light.
Unakuta kwamba kama umepanda mmea, mmea unaanza kufuata jua.
And the sun also gives life.
Na jua pia linatoa uhai au uzima.
But it's not just life and a light, it's also a shield or a protector.
Jua sio tu kwamba Mungu ni jua, lakini pia ni ngao au kitu cha kulinda.
So it says God is our life, our light, and our protection.
Hii inaonyesha kwamba Mungu ni uhai wetu na ulinzi wetu.
But it says no good thing will he withhold, somebody say, from me.
Ule pale mwisho anamalizia wa Zaburi ile 84:11, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Sema ni mimi, hata ninyima kitu chema.
So at my church, I like for them to tell me some good things. Tell them, I want them to tell me some good things.
Na hebu sema kwamba nataka uniambie juu ya vitu vizuri.
What's a good thing? Tell them to tell me. What's a good thing?
Hebu sema kwamba nataka vitu vizuri.
Tell me something good. You tell me what's good.
Sasa nyie ndio mniambie vitu vizuri. Vitu vizuri ni vipi jamani?
So is peace a good thing?
Is it?
Is peace a good thing?
Je, amani ni jambo zuri?
Is happiness a good thing?
Je, furaha ni jambo zuri?
Tell me some other good things.
Hebu niambie vitu vingine vizuri nisikie kutoka kwako. Ni vipi vitu vizuri? Health,
Health, yeah, come on. Health,
prosperity,
prosperity,
mafanikio.
heal. Anybody believing for a good marriage?
Je, kuna mtu anaamini juu ya ndoa nzuri?
Is sleep a good thing?
Je, kupata usingizi wakati umelala ni jambo zuri?
He says, no good thing will he withhold.
Anasema kwenye Zaburi 84:11, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Say, I'm entitled to the good stuff.
Hebu sema mimi ninastahili kupata vitu vizuri.
We only have to believe.
Lakini inabidi tuamini.
So let's go to Matthew 7 and 7.
Twende kwa mzee Mathayo 7. Matthew 7:7.
Matthew 7:7.
Mathayo 7 mstari wa 7.
Ombeni, Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Let's see. Read through 11.
Nisome mpaka ule mstari wa 11, Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka 11, mstari wa 8, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
So any parents in the house?
Je, kuna wazazi hapa ambao mna watoto ndani ya nyumba?
Any aunts and uncles in the house?
Ene?
Aunts and uncles, aunties, cousins.
Ati? Yeah. Kuna mtu ambaye labda ni shangazi, wewe ni binamu.
So the Bible say if we being evil
Biblia inasema kama sisi ni waovu
want good for the ones we love,
tunawatakia vitu vyema watu wale tunaowapenda kama watoto,
how much more does our Father want for us?
je, si zaidi sana Baba yetu wa mbinguni atatupa vitu vizuri sisi tumwombao?
So it says, he will give good things to those who ask him.
Anasema hapa atawapa vitu vizuri wale wanaomwomba.
Let's go to 3 John 2.
Twende kwa waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana.
So sometimes we have to ask God, is this his will?
Wakati mwingine inabidi tumuombe Mungu kile ambacho ni mapenzi yake.
But some things we don't have to ask God, is this your will?
Hapa nirudie tena, wakati mwingine inabidi tumuombe Mungu, je, hili jambo ni mapenzi yako? Lakini wakati mwingine hatuhitaji kumuuliza Mungu kwamba je, hili ni mapenzi yako?
We see his will right here in his word.
Tunaona mapenzi yake katika neno la Mungu tayari, kama hili waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa 2.
The Apostle John is writing, but it's Jesus' will. He said, I would that you would prosper and be in health even as your soul prospers.
Hapa anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, au kama vile nafsi yako ifanikiwavyo. Ile ya Kiswahili, ya Kiingereza inasema kama nafsi yako ifanikiwavyo, ya Kiswahili kama roho yako inavyofanikiwa.
Jesus brought all three.
Yesu alifanya vitu vitatu.
It says he became poor that we might become rich.
Biblia inasema Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri.
It says by his stripes we are healed.
Alafu Petro wa kwanza 2:24, kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
And by the shedding of his blood we are saved.
Na pia kwa kumwagika kwa damu yake sisi tumeokolewa.
So he brought prosperity, he brought healing, and he brought salvation.
Tunaona hapa kwamba Yesu alifanya mambo matatu. Alileta mafanikio, alileta uponyaji na ameleta pia wokovu kwa ajili ya roho zetu.
Two more scriptures and we're done.
Niongezee mistari miwili alafu tutakuwa tumemaliza.
Let's go to Luke 4:18.
Twende kwa Luka 4:19. Luka 4 mstari wa 19. Luka sura ya 4.
And you can read that.
Ni Luka 4:19. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. To announce the accepted year of the Lord. Is that the scripture?
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Oh, the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me.
I start from verse 18.
You read it already?
Not yet.
Okay, yeah, you can go ahead and read it.
Ni Luka 4:18 na 19. Kwa hiyo naanza 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Na mstari wa 19, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
So the Spirit of the Lord came to change anything that's not working in my favor.
Roho wa Mungu alikuja kubadilisha vile vitu ambavyo havifanyi kazi katika hali ya ukua upande wangu.
So the gospel is called the good news. What's good news to a poor person?
Injili ni habari njema. Ni nini habari njema kwa mtu maskini?
That you don't have to stay poor.
Habari njema kwa maskini ni kwamba hatakiwi kuendelea kuwa maskini.
To heal the broken, what's good news to somebody broken? The Spirit sent to heal.
Ni habari gani njema kwa mtu ambaye amevunjika moyo? Ni uponyaji kwa mtu aliyevunjika moyo.
Liberty to captive. What's good news to somebody captive? Jesus came to set you free.
Ni nini habari njema kwa mtu ambaye amefungwa? Ni kwamba waliosetwa wapate kufunguliwa tena.
And sight to the blind. What's good news for a blind person? Jesus came to open your blinded eyes.
Ni nini habari njema kwa mtu kipofu? Ni kwamba kipofu apate kuona tena.
So what the scripture is saying, anything in your life that's going against what God has ordained, we can change it.
Maandiko yananena kwamba chochote ambacho kiko kinyume na maisha yako kinaweza kikabadilishwa kwa kupata kile kilicho kinyume chake.
All it takes on our part is faith.
You are saying?
Faith.
Faith.
Faith. All it takes is faith.
Kinachohitajika ni imani. Anayehitajika ni mzee imani.
So let's go to Isaiah 1:19.
Twende kwa Isaya 1:19. Isaya 1:19. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19.
So this is the key to getting whatever you need from God.
Huu ndio ufunguo wa kupata chochote tunachohitaji kutoka kwa Mungu.
If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land.
Hii inasema ya Kiswahili, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Tafsiri ya Kiingereza, mkiwa tayari na kutii mtakula mema ya nchi.
So when we are willing and obedient, we get everything that God has for us.
Tukiwa tayari na kukubali tutapata kile ambacho Mungu anataka, tunachokiomba tutakipata.
But that's where the challenge is.
Sasa hapo ndio changamoto ilipo.
The thief come to steal and to kill and to destroy.
Yohana 10 mstari wa 10 inasema mwivi aje ila aibe, kuchinja na kuharibu.
And he accomplished that by getting us to be disobedient to the word of God.
Na huyu mwizi anafanikiwa hiyo katika kuiba, kuchinja na kuharibu kwa njia ya kutufanya sisi tuwe kaidi au kwenda kinyume na neno la Mungu lilivyosema.
But the Bible says the willing and obedient shall eat the good.
Lakini Biblia inasema tukiwa na utayari na kutii tutakula mema ya nchi.
Anybody else like to eat good?
Je, kuna mtu hapa ambaye anataka kula vitu vizuri vizuri?
So everything that God has for us is in our obedience to his instructions.
Kile ambacho Mungu anataka tukipata ambacho ni kizuri kinategemea sisi kutii maelekezo yake.
So I want to challenge you.
Nataka kukupa changamoto.
Take your obedience to the next level.
Chukua hali ya kutii katika hatua nyingine.
When God speaks, obey.
Mungu akisema wewe tii.
Shall eat the good is a promise. The Bible says God is not a man that he should lie, neither the son of man that he should repent.
Isaya 1:19 inasema mtakula mema ya nchi, mkubali na kutii mtakula mema ya nchi.
If he said it, will he not do it?
Na kufuatana na Hesabu 23:19, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu si mtu hata ajute.
So your obedience is the key that unlocks the future that God has for you.
Utii wako ndio ufunguo wa wewe wa kupata vile ambavyo Mungu anavyo kwa ajili yako.
Only believe and obey.
Na unachotakiwa AMINI TU na kutii.
God bless you.
Mungu awabariki. Mungu awabariki.